Ile kitu imetutisha sana tukiwa wazee. Mnajua hawa wazee wote hakuna mtu ako chini ya 65 years. The youngest ni 65. Kwa hivyo hawa wote tulikuwa hapa wakati mafurukano wa Uganda ilifanyika. Tumekuwa hapa wakati mambo ya Rwanda ilifanyika. Tumekuwa hapa wakati wa Somalia imefanyika. Na mahali moto ilianza ni maneno kama hii tunasikia saa hii. Tunasikia mpaka unasikia mtu anasema mwezi wa 6 mwaka huu, mwezi huu mambo ya serikali itakuja isha, na unamwambia nani? So tukaona hii inapeleka nchi mahali hatari sana. Na kuna hii kitu inaitwa demokrasia, uhuru yangu, uhuru ya mtoto, haki ya mtoto. Mpaka ukifika principal wa shule, wakati anaongelesha wanafunzi, unakuta mtu wa education anakuja na kusema, "Principal, chunga, si unajua iko haki ya mtoto." Na huzuni ni kwamba kuna sheria ya kuchunga mtoto asiguswe na hakuna sheria ya kusaidia mtoto akiharibika. Akiharibika inakuwa hasara ya huyo mtoto na kwa hasara ya wazazi na kwa hasara ya community na jamii yote kwa jumla. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tunasema kuna haja kubwa sana ya hii sheria kutokana na hii Constitution 2010 inataka iangaliwe vizuri sana. Kama hii ya hii hawa watoto waliungua, huzuni kubwa wakati wanaenda kotini, unaona kuna lawyer anasimamia na wazazi wale wamepoteza watoto wao wanasimama huko wakilia. Hii nchi tunaelekea wapi? Where are we going? Wendi ano emoni? Kikumeiyo biik chebo biik alak, ak kele meche keripchi imanda lagok chura chumito, ani imanda chebo chun kikumeiyo ii komi ano? Ako momi le biik alak, we want the justice for our children. What is the meaning of this? What justice can be given to a dead person? The only justice for a dead person, genuine one, is to bring that person back, which is not possible. So we really plead with our government, with the members of parliament, to go back and review those things so that they free the teachers from the bondage. Principals wamefungwa mikono, walimu wamefungwa mikono, na inafuata mpaka hata wazazi nyumbani wamefungwa mkono. What type of a nation? Ni nchi gani tunajaribu kujenga?